Achia. Nachokwambia sasa hivi cha kufikiria, tuna upungufu mkubwa sana wa hela kulingana na bajeti inayotoka, na pia unatakiwa unipe communication za hao mameneja wa huyo Ukwiri ili waweze kutoa communication Azam, jambo liende hewani. Hayo ndio ya kufanya sasa hivi. Asante.
Mzee, nafikiri hujanielewa. Mi sijakwambia na kulimit au na kupangia watu wa kufanya nao kazi. Nilikuwa nataka kujua hiyo promotion ni promotion ya ngumi pia. Kwa nikataka kujua kama ni kweli mliwafuata na mna makubaliano nao. Simaanishi kama kila mnaokubaliana nao lazima nijue ni wakina nani na mmekubaliana vipi. Nimeuliza kuhusiana na hiyo promotion kwa sababu zipo sababu zangu za msingi. Ndio maana nikauliza hiyo Mafia promotion wa boxing mliwafuata, kwa sababu nayo ni kampuni ya boxing pia, sio kama ni biashara labda kampuni ya vitu vingine tofauti, vinywaji na nini. Hapana, ni kampuni ya boxing pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo.
Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu yake yeye. Sasa unaniambia vipi na kupangia masponsa? Mimi nakwambia mtu ameniharibia maisha yangu, bado tena unaanza kusema kwamba eti nachagua masponsa na ndo mlokuwa naye. Anafanya hivyo kwa sababu mimi nipande ulingoni nitumie brand yake. Anataka kunidhalilisha manake, si ndio? Kaka yangu alionifundisha ngumi mimi sisemani naye mpaka hatuzikani kaburini, yote kwa sababu yake. Afu mimi nicheze pambano leo, yeye yuko pale sponsor. Mzee wangu vipi bwana, inabidi ufikirie vitu vingine. Kwa masponsa wote ina maana hakuna mpaka yeye tu. Ina maana kila sponsor mimi nitakuwa namkataa au unaona anafanya hivi kwa sababu nataka kuangusha? Nikikwambia ameharibu maisha, ameharibu maisha kweli. Sikwambii hivi kwa sababu eti nachagua sponsor. Na yeye anafanya hili jambo kwa sababu anataka kuonyesha watu kwamba mimi nimeone mabondi yako yameonekana kwenye pambano langu. Hicho kitu bwana, mimi siko tayari nacho mzee wangu. Kabisa, ni kabisa. Yule mtu afai, afai, afai. Kaharibu vitu vingi kwenye maisha yangu. Kanifitinisha na watu, kashanifanyia vitu vibaya vingine siwezi kukwambia kwenye simu. Afai. Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu.
Sasa ndugu zangu, nadhani mmesikia mazungumzo yangu na Hassan. Anapenda kutuma voice note. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namjibu kwa voice note. Na bahati nzuri sikujua kama haya yatatokea, lakini nilizitunza. Na siku moja baada ya kuanza yeye kama kufanya fanya vurugu ya jambo hili, alianza kuzifuta. Lakini na mimi kwangu na wataalamu. Tena ilikuwa jioni, nilikuwa niko nyumbani, anaanza kufuta, kamuita mwanangu mmoja mtaalamu wa mambo haya, akanifanyia fanyia mambo, akaniambia basi afuti tena. Na ni kweli ninazo mpaka leo. Msingi wake ni kwamba baada ya sisi kuingia hiyo ubia na Mafia Promotion, bwana huyu ndo alituma hizi voice note kwamba wana mambo yao, wameharibiana maisha huko Tanga. Na kama wameharibiana maisha, ina maana na mimi, ina maana kampuni iingie kwenye hiyo kadhia. Mwanzo mimi nilimkubalia kiungwana, nikamwambia nitajaribu kuongea na bwana Zayumba ambaye tumeingia naye ubia, mmiliki wa Mafia Promotion. Bwana Zayumba tulipoongea naye alionyesha nia, na hata press conference ya kwanza ya Hassani, kama mnakumbuka, nembo ya Mafia Boxing Promotion haikuwepo. Ilibidi tuingie gharama ya kubadilisha mabango, na wakati sisi tayari tushaingia ubia na pesa tumepewa, ilibidi hela turudishe kwa kumheshimu, na ile nembo ikaondolewa, tukaprinti mabango mengine ili tu kumheshimu, tuendelee na pambano, kwa sababu alishaanza kusema kama huyo yupo mimi sichezi. Sawa. Tukasogea baada ya kumwambia kwamba okay, haitakuwepo nembo na nini na nini. Kilichofuata ndio akatuambia hata wa mabondia ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion hawataki washiriki kwenye lile pambano, na akaniletea vijana, sipendi kuwadharau, lakini wale bado sana, yani wale bora nisimame mimi. Wanasema wao ndo mabondia ameleta kwa ajili ya kucheza pambano lile. Jamani, lile pambano lilikuwa ni la kiwango cha juu sana. Sio pambano la kwenda kujaribu mabondia. Sio pambano la kuja kuleta mabondia amacha wanajifunza ndio kwanza wanaanza. Ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kwa masponsa, hasa main sponsor ambaye ni Azam, utakuwa umejidhalilisha. Hata kesho kesho kutwa ukitangaza.